Ujumbe wa amani, msamaha na upatanishi umeshinikizwa katika maadhimisho ya Jumapili ya Mitende makanisani kupisha sherehe za Pasaka. Na akihudhuria ibada ya madhehebu mbalimbali Elgeyo Marakwet, Rais William Ruto amewataka Wakenya kuishi kwa amani huku waumini nchini wakijiunga na ulimwengu kufurahia siku hii. Kule Vatican, Papa Francis alijitokeza kwa umma St Peter's Square kwa kiti cha magurudumu licha ya kuugua pneumonia, akitoa ujumbe wa heri. Laban Shaban na taarifa kamili.
Jijini Nairobi, Wakristo walikutana makanisani na maeneo wazi kuadhimisha Jumapili ya Mitende wakipunga matawi hewani kusherehekea siku ambayo Yesu aliingia Yerusalemu kwa ushindi. Ni siku adhimu katika kalenda ya Wakristo ambayo huja Jumapili kabla ya maadhimisho ya Pasaka. Katika kanisa la Holy Family Basilica Nairobi, waumini wametakiwa kukumbatia maombi kuwa suluhu kwa matatizo ya maisha, wakirejelea wito wa Yesu Getsemani.
Alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema,
Msafara ulioongozwa na viongozi wa kidini na kufuatwa na waumini umeangazia jumbe za imani, umoja na uhuishaji wa kiroho.
tusimame imara na imani yetu. We deal with the situation the way it is, so that at the end of it all, he might give a solution.
Maadhimisho sawia yalifanyika maeneo tofauti nchini.
Mapigano hatutaki Kenya.
Rais William Ruto amekuwa pamoja na waumini eneo la Kapngetik, Elgeyo Marakwet kwa ibada ya madhehebu mbalimbali.
Heri wapatanishi, wale wanaleta watu pamoja na kwa amani, wataitwa wana wa Mungu. We must work together. Tupatanishe wananchi wa taifa letu la Kenya na tupeleke taifa letu la Kenya mbele.
Mjini Elburgon, kaunti ya Nakuru, katika kanisa la Katoliki la St. Peters, Wakenya wametakiwa kusameheana na kutangamana kwa amani.
Let us just follow the rules, the simple rules in the Constitution, and preach peace among ourselves. Let us come together to build this country. We don't have another country as beautiful as this.
Haya yakijiri kule Vatican, Papa Francis alijitokeza kwa mshtukizo hadharani katika tukio adimu siku za hivi karibuni eneo la St. Peter's Square. Francis mwenye umri wa miaka 88 angali anaendelea kupona baada ya kuugua ugonjwa wa pneumonia kwenye mapafu yake mawili. Alitabasamu akipunga mikono kwa umati wa waumini. Hakuzungumza, lakini alipojitokeza kwa umma kwa mara ya pili ndani ya majuma mawili tangu alipoondoka hospitalini wiki 3 zilizopita, ambapo alilazwa kwa siku 30, wake ulikuwa ujumbe wa heri.
Buona Domenica delle Palme. Buona Settimana Santa.
Alionekana mnyonge akisukumwa kwa kiti cha magurudumu, lakini uwepo wake anapoendelea kupona umechukuliwa kwa ishara ya uvumilivu na imani maadhimisho ya Pasaka yanapoanza. Laban Shaban, NTV.